Ya hiyo naka kwa msauti polepole. Mungu yuko na modele na shukaka mmoja wake. Kama leo Mungu anapatikana tutamtumia leo. Haleluya. Haleluya. Yoshua alikuwa anajua binadamu ni moya. Tangia ule wa zamani na ule akazeekaka kumwisho wa dunia ni mpaka ule mtu mmoja. Usiende kwa sababu unekala mmiliki ya Mungu, unaona mambo yanakusaidia, kila kitu kinakuwa sawa. Usiende kuacha kuasi Mungu wala kwenda kutuasi sisi, wala kwenda kujenga msingi mwingine. Madhabahu maana yake msingi wa Mungu, madhabahu tena maana yake msingi wa Yesu Kristo, maana Yesu yuko kwa msingi wake. Msiende kujenga misingi mingine. Utashangaa Mungu anabarikiwa. Baraka yako ilianza kwa Mungu. Wewe kwanza, choo nikwambie, rafiki wa huyu ni waaje yake. Kama Mungu akimtosha huyu dada, anamuinua au anamaliza masomo, anapata kazi, barafiki yake hata ile takataka ya zamani, akipima kuungana na barafiki wa zamani, anafanana nao, atarudia bila kazi, atarudia bila chochote. Lazima akutane na wale wenye Mungu kwa ile fasi ya Mungu anampandisha. Anakuwa na barafiki wale waishasoma wenzake na wale wenye kuwa na makazi, anakuwa anaishi nao pale. Ikiwa kama Mungu anambariki tena zaidi, anauza manyumba, anauza magari. Akifatana na wale bakolege bake ba masomo, benye habana chochote, batamshusha. Lazima aungane na barafiki bengine. Njo pale watu wanaanza kuharibika. Tamkuta ni frere na kanisa mzuri sana, mwenye kuogopa Mungu. Kisha kupata ile baraka, si anatoka hapa akaenda hapa, anakutana babi wangu bienzake, manivo yenzake. Sasa mwile manivo yenzake atakutana naye, hata kutana wote batabana Mungu. Mwingine yake gari ni mama yake alimpitishaka, njeko na mpanga ndani, eko na mtembeza, anakutana yule jamaa, eko hautatoboa hii gari itakukufa ndo zingine huko siri. Uniambie kuangalia kwenye ulitoka, baraka ilitoka ni kusource ya Mungu. Haukuwaka na dawa, haukuwaka na chochote. Mungu akakufikisha pale. Si umwamini ule Mungu alikupa, umwamini mara ya pili atakupa tena nyingine. Nikwambie, kasoro ilikuwa kwenye sikujua kama Mungu wa pastor kana madawa. Mungu wa pastor wote ni watumishi wa sawa. Wakati mimi nakuwa na mimi mchungaji, wakati nakuwa na kituo, nakuwa na watu na magonjwa niko naombea, sinakuwa nakutana na watu wa kiwango changu. Ni bora kwa nanipata niko na nyama. Nikisema nitoboe siri yako utabakilia wa pastor wengine. Bana kwa nipata wewe wenyewe, ikawezekana kwa kusema uweze paka hivi paka hivi. Hivi tu pastor bure baraka yako. Utaona utashuka sasa hivi. Hii mgini wako tasambalana ni kifo tu kimoja watu wanakimbia. Haleluya. Anakuambia unaona mgini wako unasambala hata watu wanakufa je, hakuna kutoka. Anakuambia manjingi. Kama ukubeba akili pa ile fasi basi. Ndio Yesu akasema hivi, msiende kujenga madhabahu ingine na kumwasi Mungu na kutuasi sisi. Amen.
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 Nilifundisha kama samedi, nikafundisha jinsi ya kuikala na kuhani, nikafundisha maneno matatu anasema pale na kuambatana naye. Neno letu ilikuwa nayo ya mwisho katika mapito. Mungu leo anakuinua, anakutosha fasi ya watu wa kawaida, akakuweka mahali fulani, kisha kupandisha, unakuta mwenyewe pasta kuhani, Mungu anamuingiza mahali ya mapito. Kesho kutwa kunakuwa mambo yanakuwa yanatokea, mambo fulani, unakuta kitu fulani, Mungu anamuingiza mateso au maisha yake ya pasta hayafanikiwa, lakini wewe mwenyewe uliombewa unafanikiwa. Unaanza kuona pasta takataka, unaanza kuona ule alikupa ile neema na aliyokuombea akakupa upako wa utajiri, ukaanza kumuona takataka, unakosea. Yoshua alianza kuongea nao kabla habayasi, na mimi naanza kuongea na wewe kabla hauyasi. Umepigia Yesu makofi ni mzuri. Naanza kukuambia kabla hauyasi, kwa sababu kama ni baraka utabarikiwa bure bila kulipia bei. Ikiwa ni miujiza leo utaiona bure bila kulipia bei.
Lakini tunapenda kukwambia kama unaingia mwile miliki ya Bwana atakayekuweka, usikamwasi Mungu wala kuasi mtumishi wake. Hapa hauyaona kanisa ya mzuri bado. Wakati uko naumwa hauyaona kanisa ya mzuri. Sinaongea kweli? Wakati mtu ni mgonjwa, eko naingia, tulikuwa na na mvula hapa. Magonjwa wanakatala kwenu. Tunaambia mtoke mbele mwe bote. Kibanda kina sawa. Mtakufa hapa leta tofauti mnaua watu. Mnawaweka magonjwa sasa tutatoka. Beko naitika bafe na miti batwange twange mtumbo bafe kuondoka hatuondoke. Sasa umuulize.